Chama cha Mapinduzi kimeelekeza serikali kuhakikisha mpaka ifikapo mwezi Septemba mwaka huu kiwanda cha chai cha Mponde kuanza uzalishaji badala ya kusubiri hadi mwezi Disemba. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa chama hicho Daniel Chongolo wakati akiongea na wananchi katika eneo la Soni wilayani Lushoto, ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake.
Kwamba kama wataalamu wameshapima boila, wamejiridhisha nalo, wamejua kabisa mitambo iko salama, majaribio yawe ndio mwanzo wa kufungua kiwanda na sio kukifunga kuja kufungua mwezi wa 12. Hilo hapana. Kama wamefanya wakajiridhisha wakacertify kwamba yako sawa, tunataka kiwanda kifunguliwe. Tunataka watu waanze kunufaika kupeleka chai yao hapo. Hatuwezi kuwa na jambo linakuwa na hadithi hadithi hadithi. Kama wakulima wameshapewa mbolea, wameshaweka kwenye mashamba yao, chai imeshaanza kustawi, imeshaanza kuchipua vizuri, sasa inatakiwa kuanza kuchumwa, ipelekwe wapi? Kiwandani. Kiwanda bado tunapiga hadithi, hatuko tayari. Hatuko tayari. Tuko tayari kuona sasa kiwanda kinaanza kuleta matokeo yale yanayokusudiwa kwa wananchi, na ndio maana nimekuja mwenyewe huku kuja kujiridhisha na kinachoendelea.
Aidha, Katibu Mkuu aliwataka wananchi kutunza vyanzo vya maji ili huduma hiyo iweze kuwa endelevu badala ya kuharibu mazingira na hivyo kusababisha uhaba.
Maji ni kila kitu. Tutunze vyanzo vya maji. Kuingilia vyanzo vya maji tunajitengenezea changamoto ya umaskini. Maji yakikosekana umaskini unaanza. Hata ukiwa na pesa, ukiwa unanunua maji kila siku, hizo pesa hazitaisha. Ndiyo, tutunze vyanzo vya maji, ni muhimu sana, na ni lazima tufike mahali serikali iweke program maalum ya kutambua vyanzo vyote vya maji nchini na kuviwekea demarcation, kuviwekea mipaka ili visiingiliwe na shughuli za binadamu. Tukiacha maendeleo ya uharibifu wa vyanzo vya maji kwa kiasi hiki, huko mbele tutakuja kuulizwa na wajukuu zetu kwamba wajibu wetu tuliutimiza namna gani.
Omari Mgumba ni mkuu wa mkoa wa Tanga na hapa anaeleza dhamira ya serikali ya kuinua mkoa huo kiuchumi ili uweze kurudi katika Tanga ya viwanda.
Mheshimiwa Rais amedhamiria, mama yetu Samia Suluhu Hassan, la kwanza kuifungua Tanga kiuchumi kupitia sekta ya viwanda kama ilivyokuwa huko mwanzo. Jambo hilo amenielekeza na nilisimamia kwa nguvu zote. Moja ni kuanzisha makongano ya viwanda, lakini pili nitaanza kukutana na wenye viwanda wote wa mkoa wa Tanga ili kusikiliza na kuvikagua viwanda hivyo, wana shida gani. Serikali ya Mama Samia iko tayari kushirikiana nao kwa ajili ya kuwasaidia vianze kufufuka ili watoe ajira na kukuza uchumi wa watu wetu wa mkoa wa Tanga. Lakini pia bandari itaendelea kupanuliwa ili iweze kupokea shehena kubwa zaidi, kutengeneza ajira. Na mwezi huu kwa mara ya kwanza tutapokea meli mbili badala ya meli moja kwa mwezi. Ni uchumi mkubwa ambao unakuja. Lakini pia sekta ya kilimo tutaanza kuendelea kuimarisha, hasa sekta hii ya mkonge ambao ndio ina watu wengi na wanategemea kiuchumi katika mkoa wetu wa Tanga. Katika sekta hii ya kilimo mwaka huu kama serikali tutanunua korona mbili kwa ajili ya kuchakata mazao ya mkonge kwa wakulima wadogo katika mkoa huu wa Tanga. Mheshimiwa Rais ameelekeza hela hizo huko kwa sababu gharama za kuchakata mkonge kwenye makorona ya watu binafsi imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo fedha nyingi ya wakulima kama inaishia kwenye makorona. Ndio maana Mheshimiwa Rais Mama Samia akaona kwamba awaletelee korona mbili ili kwamba kupunguza gharama na zitamilikiwa na wakulima wenyewe kupitia vikundi vyao vya ushirika.
Katibu Mkuu wa CCM yuko mkoani Tanga kwa ziara ya siku 3 ya kukagua miradi ya maendeleo ikiwemo kufanya mikutano ya hadhara na wananchi sambamba na kuimarisha uhai wa chama. Amina Omar, Daily News Digital.